Heshima, hapo ni sawa, hapo ni sawa, hapo ni sawa. Tushuke chini ndio naibu wa rais aweze kuongea.
Haya,
Thank you.
Marikiti oye! Marikiti oye! Watu wa Marikiti hamjambo? Hamjambo tena. Mimi mwenyewe nimefika hapa ile mtu ya mlima kuja kuonana na nyinyi macho kwa macho, na asanteni sana kwa kunikaribisha. Mimi nimepata ujumbe vile mnahangaika, vile mnateseka, vile mnashurutishwa, vile maisha yenu imewekwa kwa shida, na mimi siwezi kubali kupata. Nyinyi watu wa Marikiti, tulikuja hapa na Rais William Ruto mkatupatia kura, na rais na mimi tukaahidi nyinyi ya kwamba tukipata serikali hakuna siku mtahangaika. Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti inanyanyasa nyinyi, na hiyo hatuwezi kubali. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikabembeleza nyinyi, nikamwambia mpatie gavana nafasi, na gavana wetu Sakaja tukakubaliana ya kwamba akiwa gavana wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko, akiwa mdogo wake, wafanyabiashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Kweli ama uongo? Na mimi nataka kuomba kwa heshima, nataka kuomba kwa heshima wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi, na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya, na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya kwa sababu ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Si nyinyi mlituandika kazi? Si nyinyi mlituandika kazi? Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana, mketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia, huwezi toa watu kama magunia. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikuwe mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati. Hii soko imekuwa hapa miaka 30 na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa wanaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana ati wanaleta msongamano Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura, mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Iko makosa? Kwa hivyo mimi niseme, wananiingilia mimi wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marikiti, hii soko ya Marikiti imejaa kila kabila ndani ya Kenya. Na mimi nasimama na haki ya Wakenya wote, nasimama na haki ya Wakenya wote. Na kama watu ya mlima ni wengi, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi laumiwa ati watu ya mlima ni wengi hapa Marikiti, kwa sababu hiyo ni Mwenyezi Mungu aliamua. Na hao watu ya mlima wanasema walikuwa wengi, wakikupigia kura, kwa nini hukulalamika ni wengi? Katiguo maito, katiguo. Na mimi niseme, wananitisha mimi ati watasanya wabunge.
Mimi niulize, mimi niseme, wananiuzia uoga, wananiuzia uoga, ati watasanya wabunge, ati wanitoe kwa kiti, ati waweke kibaraka wao. Mimi nilichaguliwa na Wakenya, sikuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnasanya wajumbe kuwapatia pesa, kuwahonga, ati wauzie Rigathi Gachagua uoga. Mimi niseme namna hii, mimi niseme namna hii. Mimi Rigathi Gachagua nilichaguliwa na Wakenya, na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika, si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga, eh? Na mimi nasema, na mimi nafurahi sana, nafurahi sana huyu kijana wenu Mwago amekataa hiyo maneno. Amefanya mzuri, amefanya mzuri. Na nyinyi mkirudi mashinani, watu ya Nyandarua si mko hapa? Si watu ya Murang'a mko hapa? Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe waachane na mimi? Mbona nyinyi mkiteswa hawaikuji kutetea nyinyi? Kwa nini hawa siku wamekuwa pale Nyandarua ndio siku mlikuwa mnahangaishwa? Wakitoa taarifa yao, mbona hawakusema watu ya Marigiti wasinyanyaswe? Mimi nataka niseme namna hii, hii Kenya ni yetu, na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi, walichaguana, na miaka 5 ikiisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi, sio wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga Rigathi Gachagua, hapana enda kwa hoteli, kuja hapa Marigiti waambie hii watu ina shida. Siko namna hiyo. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, twĩ hamwe, ndĩyũmĩrĩrie, ndĩyũmie, ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, na niĩ njuge atĩrĩrĩ, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na tulimpenda. Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu, msitujaribu. Mtusiambie sisi ya kwamba sisi ni bure. Tuheshimiwe, na watu wanataka waheshimiwe na kiongozi wao waheshimiwe. Na mimi niambie wale watu wanatukana Rigathi Gachagua, si Rigathi Gachagua wanatukana, ni wale wananchi walimpigia kura. Katibu andũ aitũ, katibu andũ aitũ, nĩngenete mũno nĩ mwanake wĩtagwo Mwago. Ũyũ ndanathiĩ kuoya mbeca, ararũgamire na kĩhoto. Nĩguo kũmũnyitĩrĩra, nĩguo kũmũnyitĩrĩra, tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ hĩndĩ tũkũmenya atongoria kũhang'ĩra nda ciao na arĩa makwendia rũrĩrĩ. Katiguo, katiguo andũ aitũ, katiguo. Na niseme hapa Nairobi tutajipanga, tutajipanga. Hakuna siku ingine tutapeana kura bila mpango, si ndio? Hapa Nairobi mimi nitamwambia vile tutakaa. Neguo, neguo, nitwarekanĩra andũ aitũ. Nimeongea na kamati, nimesema kamati yenu ikuje tukae na MCA wenu na kamati na mjumbe. Kuna ile mambo ya barabara iko hapa tumeongea. Kuna mambo ya kiwanja iko hapa reli tumeongea. Kuna hiyo mambo yote wakuje, wakuje. Lakini mtu yeyote ya kuchaguliwa ambaye anataka sapoti hawa watu achunge mambo yao. Ile mtu yeyote anategemea hapo mbele ya kwamba anataka hawa wananchi wamuunge mkono, achunge maslahi yao na waongeleshe kwa heshima na asiwatishe, si ndio? Nĩguo andũ aitũ twĩ hamwe, nĩ andũ aigana marauga twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ hamwe, twĩ Acha nipatie MCA wa hapa aseme jambo.
Habari zenu. Bwana asifiwe. Andũ a Marigiti mũrĩega. Sisi tunakushukuru sana our deputy president, maana umechukua nafasi yako na shida yetu hapa CBD. Si shida yetu ni mingi sana, na tumekuonyesha na tutaendelea kutembeza uone vile ambavyo watu wa CBD wanaendelea kuumia. Bwana Deputy President, tuko na vijana wengi ambao hawana kazi, wako wengi sana.